Tatu la kila mwaka la vyombo vya habari limeanza rasmi leo hii. Mkutano huo unalenga kutathmini hali ya uhuru na usalama nchini Kenya ikielekea kwenye uchaguzi mkuu. Kongamano hilo limekuwa jukwaa thabiti la mazungumzo kati ya wanahabari na mashirika ya kiraia, huku wito wa ulinzi kwa wanahabari ukizidi kutolewa.
Just facing a very bad time for all of us, by the way. But it's the media and the CSOs who have the obligation to stay strong and also be protective of the space and also the right which goes to that. So it's a challenge, it's a big challenge, big challenge.
Katika kongamano hili ni ya maana kwa sababu ya kwamba inaleta utangamano na ile wajibu ya kutetea mwenye nchi na kutetea watu wa wanahabari na watu wale wanatetea haki za binadamu. Kwa hivyo nashukuru wale wote wameungana na kuleta hii kongamano hapa Nairobi.
The government, in my understanding, has a key responsibility to ensure that civil society and media operate in a free environment. One of the responsibilities is for the government to stop violating the rights of civil society and the rights of journalists who are practicing their profession. That's the first responsibility. The other one is to ensure that there's a conducive policy and legal environment for journalists to practice their trade and for civil society to be able to do their work.